Karibu tena kwenye Inner Engineering Training na tunaendelea na lecture yetu ya energy centers katika mwili wetu, na utakumbuka tumeongea kuhusiana na center ya kwanza, tukaja tukaongelea center ya pili. Nenda kwenye video zilizopo kwenye link nilizoshare na wewe utakuta. Tukaenda kwenye center ya tatu na tukasema hizi ni energy center ambazo zinahusiana na flow ya energy katika mwili wetu. Hizi ni kama transformers, ni kama ina act kama transformer, lakini kama amplifier za life energy ambayo ina circulate katika mwili wetu. Na kuactivate haya maeneo kunatusaidia sana tuwe katika well-being, well-being ya ki emotions, lakini pia well-being ya physical, kwa maana tumesema ina control pia uhai na usalama wa viungo vyetu vya mwili, kwa sababu tunajua na tunafahamu kwamba viungo vyetu vya mwili kwa sehemu kubwa sana vinategemea sana energy, na tunajua energy hii ikitoka na maisha yetu yamekwisha hapo. Kwa hiyo tumeongelea energy center tatu, na leo tunaendelea, tutaongeza tena energy center tatu zingine, na hii itakusaidia sana kufahamu namna gani. Sasa tumesema energy center ya kwanza ambayo ni root center, root chakra, ipo katikati ya eneo la njia ya haja kubwa na maeneo ya njia, yani viungo vya uzazi. Tukasema chini kidogo ya kitovu kama nchi 3 hivi tuna hiyo energy center ya tatu, sacral center. Lakini tukasema chini ya diaphragm kuna solar plexus, hiyo ni center nyingine. Lakini leo tunaingia kwenye center ya nne, na hii ni center ambayo inaitwa heart chakra. Ni center ya yani ni energy center ya moyo, na hii ni energy center muhimu sana, energy center muhimu mno kuliko unavyoweza kufikiria, na ni center ambayo ina control unconditional love, ina control compassion, ina control pia uwezo wako wa kuwa na intuition, kuona, kufahamu, kuwa na hisia za ndani kabisa. Na hii center ikiwa open, ikiwa active, unakuwa na sense of compassion na ile sense ya forgiveness, uwezo wa kusamehe. Na dalili mojawapo za kukuonyesha kwamba hii center haiko active au imeblock au iko imbalanced, utaona mtu anajisikia loneliness, upweke, anapata shida ya moyo, matatizo ya moyo, anxiety, hofu, hofu za vitu visivyoeleweka. Lakini watu wale wanao overpromise, yani overpromising, kupromise vitu kupita kiasi, mtu ana ahadi nyingi sana kupita uwezo wake kutekeleza. Hii ni shida kwamba kuna shida katika hii generator halifanyi kazi vizuri. Hofu, fear, hofu tu. Na hii ni dalili mojawapo zinazoonyesha kwamba hii heart center iko blocked ama iko unbalanced. Na moja ya vitu vinavyochangia sana kuiblock ni grief. Grief ni huzuni, huzuni ya kudhulumiwa, huzuni ya kupoteza uwapendao sana, wale watu ambao unakuta wanaomboleza miaka jambo fulani, hii center inakuwa almost shut down. Ni watu ambao wanakuwa wanajisikia tu lonely muda wote, wanapata matatizo ya moyo, hofu. Ni watu ambao pia wanakasirika haraka, wagumu kusamehe, wanajaa hasira haraka. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo ni muhimu mno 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 kuliactivate, na moja ya namna ambazo unaweza, na rangi ambayo ina represent heart ni rangi ya green, greenish. Greenish ni heart, na hata ukipata nafasi Every ukipata nafasi, pita kwenye maua, nenda kwenye eneo lenye greenish, vuta hewa, ile inaleta refreshment na activation sana ya hili eneo. Lakini nimekutengenezea video, mimi naitumia sana hii approach kuactivate hili eneo, na ningeomba watu wote leo tufanye mazoezi tu, kama mazoezi tu ya kuona namna gani hizi center ukiziactivate, hata namna unavyojifeel inabadilika. Sasa mojawapo ya namna muhimu na rahisi sana ya kuactivate hii center, kama tunavyosema, unajua hizi centers activation yake ni rahisi sana. Tricky ni kuweka attention kwenye hiyo center, na tumejifunza unapoweka attention kwenye mambo ya energy, ile energy ina expand. Sasa ili uweze kuweka attention kwenye eneo fulani, kuna mambo ya visualization kidogo lazima uyafanye ili focus yako iende kwenye ile eneo. Kwa hiyo kwanza you have to visualize a green ball, yani kama ball fulani hivi yenye mwanga inayopita kwenye eneo la moyo, inapita kifuani, inatokea upande wa mgongo, kama ni ball fulani linalopita in out. Visualize kwenye akili yako, na lina mwanga mkali sana, mwanga ambao unazunguka moyo. Eneo hilo ni kama unajaribu kulight hilo eneo, lakini wakati una visualize hiyo, kuna special sound ya ah, ah, huku una visualize ile ball of light, green light inapita lakini wakati ukifanya hizo mwishoni lazima useme haya maneno: I am love, love is everywhere, love is everything. Mimi ni upendo, upendo uko kila mahali, upendo ni kila kitu. Mimi ni upendo, upendo uko kila mahali, upendo ni kila kitu. Utakapofanya hivi kwa mara ya kwanza utasikia uchungu, alafu wakati unasema kumbuka uchungu wote, kumbuka, fukua makaburi yote ya uchungu, vyovyote ulivyoteswa, ulivyoumizwa, fukua yale, alafu pitisha huu mwanga wa ili ball la green wakati unasema maneno haya: I am love, love is everywhere, love is everything. Wakati unasema haya maneno utasikia kitu very strange kwenye moyo wako, utasikia kama mabishano. Na mimi mara nyingi nikifanya hivi machozi huwa yananitoka, yani that tear of ecstasy, yani machozi yale ya uchungu na upendo na relaxation. Na baada ya hapo utasikia moyo wako uko cool, uko cool kabisa. Na fanya hivi kila wakati, fanya kama una uchungu wowote, usikii moyo wako kufunguka, fanya hii heart energy activation. Ukifanya hivyo itakusaidia sana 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 kuweza ku unblock hii energy center. Unaweza ukaona kama ni kitu kadogo, lakini hebu jaribu and then utakuja kuniambia umepata experience ipi. Okay, tuachane na tuende kwenye energy center ya tano. Hii inaitwa throat center ama throat chakra au sound center, na hii ipo kwenye koo hapa eh? Kama unavyoiona ipo kwenye koo hapa. Hii ni energy center, na hii inahusika na truth, ina guide mambo yote yanayohusiana na truth. Hii center ina connection pamoja na masikio, hearing, communication, ina control mambo ya speech, uwezo wa kucommunicate, issue ile connectedness. Connectedness ni moja ya sifa inayoongozwa na hii energy center, na moja ya vitu vitakavyokuonyesha kwamba kuna dalili kwamba hii center yako iko blocked ni kwamba kwanza una matatizo ya kiafya, especially kwenye mambo ya nose issues za upumuaji kwa ujumla, lakini pia watu wanapata speech problem. Watu wengine hawawezi kuongea vizuri, mambo ya kigugumizi ni maanake unaweza kuyatatua kwa kuactivate hii center. Lakini wale watu ambao wanapata neck pain zisizoeleweka, pia hii center ina energy, manake iko imbalanced ama iko blocked. Excessive talking, kuna watu wanaongea kupita kiasi, unawajua, maanake kuna problem kwenye hii center. Dalili mojawapo nyingine ni kuwa na anger, frustration, sawa. Lakini pia ile ku Yani kuna watu ambao huwa ni kama hawaamini kama watu wanawaelewa wanachokisema, ile lack of feeling ya kuwa understood. Umeona? Kwa hiyo general issues za communication na vitu kama hivi, na ni center inayohusiana na connectedness. Moja ya uongo mkubwa, yani uongo, lies, speaking of lies, kupokea lies na kuongea vitu vya uongo ni moja ya vitu vinavyo block hii center. Na moja ya uongo mkubwa pia ambao dunia tumekuwa tukiaminishwa kwamba we are separate, we are not one. Kwa hiyo ukijaribu kuchunguza, moja ya visualization itakayokusaidia kuactivate hii center ni kuimagine dunia na kuifahamu dunia kama iko connected. Ukijaribu kufuatilia sana utagundua dunia yote ni kitu kimoja tu. Yaani sisi na mimea tuko connected. Hewa inayotolewa kwa mimea sisi tunaipokea, inayotoka kwetu mimea inahitaji. Utakumbuka kabisa sisi na ardhi tumeungana, kwa sababu sisi pia ni zao la ardhi, tunakula chakula kutoka kwenye ardhi. Vyuma vinavyotumika kutengeneza nyumba ni vimechimbuliwa ardhini, simenti, mchanga, maji. We are all one, yani we are all one energy. Kwa hiyo pia kujifikiria kwenye oneness, connectedness kutakusaidia sana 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 kuiactivate. Rangi kama unavyoiona ni sky blue, na ukiimagine a blue ball inapita katika hili eneo kucleanse, na unatumia ile sauti ya e, e, na pia kuna maneno unaweza ukayasema: mimi nawasiliana kirahisi, nawasiliana kwa upendo na kwa uaminifu. Upendo ndio silaha yangu katika mawasiliano, ukweli ndio nguzo yangu. Unaendelea kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Hii energy center utaweza kuiactivate na itakusaidia sana kufungua communication, kufungua network. Na leo tumalizie kwa energy center ya sita ambayo inajulikana kama light center ama third eye. Hii inapatikana katikati juu kidogo ya paji la uso, jicho la tatu, na kwa ujumla hii ina deal na insights. Unajua kuna watu ambao wana insights, yani anaweza akayaona mambo kwa insight ya ndani kabisa, yani anaweza akaongea kitu au akakijadili kitu au akakitazama kitu katika engo ambayo we hukudhani kabisa. Hizi ni insights ambazo ni divine, ambazo huwezi kuziona katika hali ya kawaida, na zinakuwa control sana na jicho la tatu, na ndio maana tumependa kulitumia sana, anaongea mambo katika jicho la tatu. Kwa hiyo mambo ya visualization, creative visualization, imagination isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ukiweza kuactivate hii third eye, unaweza kutap, kujiunganisha na ile divine intelligence. Yani divine intelligence maana yake ni intelligence au Mungu mwenyewe, the love, the energy inayoendesha hii dunia. Unaweza kuona vitu beyond physical. Dalili mojawapo ya kukuonyesha kwamba third eye yako imeblock, kwamba mtu mwenye weak hawezi kuconcentrate, weak concentration, lakini pia ile inability to focus, hawezi kufocus kwenye jambo moja kwa muda mrefu, ni mtu wa kurukaruka tu, amegusa hiki ameacha, amegusa. Lakini watu wale ambao wanafikiri non-stop, non-stop thinking, insomnia, kukosa usingizi. Lakini pia kuna watu wana attention deficit, hawezi. Kuna watoto pia unakuta huu ni ugonjwa kabisa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya dalili kwamba jicho lako la tatu, senta yako ya jicho la tatu haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo unahitaji kuiactivate, na inakuwa moja ya vitu vinavyo block hii ni illusions. Illusions ni uongo, sio lie, ni uongo, na uongo tu mbalimbali ambao hakuna reality kwenye hiyo. Na moja ya uongo kama tulivyosema ni kwamba we are not connected na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu vinavyoweza kublock kabisa hii center ya third eye. Namna gani tunaweza kuiactivate?
Rangi ya third eye kama unavyoona ni blue, lakini sio blue, ni indigo blue, ni blue fulani hivi. Kwa hiyo you imagine, simple technique, una imagine hilo blue ball lenye mwanga linapita kulia, kushoto, mbele, nyuma, kuzunguka kwenye hilo eneo, na saundi yake ni mm, mm, mm. Unafanya hivyo kwa dakika za kutosha mbili tatu, lakini baadaye unasema maneno, mimi niko open kwenye vision, imagination na uwerevu uliovuka viwango vya kawaida, lakini najiunganisha na nguvu inayoendesha hii dunia, najiunganisha na intelligence ya kimungu ya kuweza kuona mambo yani kinyume na kawaida. Kwa hiyo ukiendelea kusema hivi na kufunga macho yako na kuvisualize na hii sound, uta activate hii center. Ambacho ningetamani mfanye kama mazoezi hapo hapo ulipo. Nitatuma a separate video kwenye grupu kwa ajili ya kukufundisha namna ya kuactivate hii heart chakra. Na jaribu alafu uone unajisikia nini. Natamani ujaribu hii technique leo utakapopata, and then uniambie unajisikiaje. Na tutakapokuja kesho tutaongelea hii center ya mwisho ya crown, alafu tutakuja kujifunza zaidi impact na implication ya hizi center. I hope kuna kitu umepata na pengine kitakufanya uapproach mambo katika namna tofauti. May God bless you.